Wanamtwara wana haki gani ya kuzuia umeme usitolewe pale kama wao wenyewe watapata umeme unaotokana na gesi pale, watapata viwanda pale vya kutengeneza umeme? Kwa hiyo naweza kusema kwamba huu mgogoro wa Mtwara kiini chake ni kwamba taarifa kamili hazikutolewa. Kama mkataba wa kuzalisha umeme Mtwara umetiliwa saini wiki iliyopita, na huu lazima ulianza kushughulikiwa miezi kadhaa iliyopita. Kwa nini wanamtwara hawakuambiwa kwamba nyie msio na wasiwasi, gesi itakayotoka hapa ni ile ambayo haihitajiki hapa? Kwa hiyo mkizuia isitoke hapa hamtapata faida. Kinyume chake nchi itakuwa imepoteza rasilimali. Nyinyi mnachotaka ni kupata faida mnayostahili kutokana na gesi iliyoko hapa Mtwara, kitu ambacho watakipata kama hii mikataba iliyotiliwa saini wiki iliyopita kuhusu uzalishaji wa umeme kutokana na gesi ya Mtwara. Kwa hiyo swala la taarifa kamili ni muhimu sana, ni muhimu sana.
Kitu kilichosukuma Baraza la Habari kubuni na baadaye kuandika hiki kitabu ni katika kutimiza ile azma kubwa ya Baraza la Habari tangu kuundwa kwake kama chombo kinachosimamia maadili na kama chombo ambacho kinapaswa kikuze waandishi wa habari na hasa wahariri katika kujisimamia wenyewe, self regulation. Na katika kufanikisha hilo kuna mambo mawili. Jambo la kwanza kabisa, tangu baraza liundwe, kitu cha msingi kabisa baada ya katiba ilikuwa ni kuunda kanuni za uandishi wa habari. Na hizo kanuni, Code of Ethics, mtakubaliana na mimi, zimekuwa zikiboreshwa mara kwa mara kulingana na mahitaji. Na baada ya kuunda kanuni ambazo zimeridhiwa na wanahabari wote, tasnia nzima, kazi ya pili ni kukazia hayo maadili, kuhakikisha kwamba vyombo vya habari vinafuata maadili katika utendaji wake wa kazi wa kila siku. Na ili kufanikisha hilo vile vile, kuhakikisha hilo linatendeka, baraza limekuwa linatoa mafunzo ya maadili ya uandishi wa habari tangu kuanzishwa kwake mpaka leo hii.
Majenzi.
Endelea.
Kwa kweli tuna usumbufu mkubwa wa maji, manake maji yetu kama hatuna umeme hatunapata maji. Ukazimwa umeme twende visimani, na visima vyetu kama uvyovijua, vyengine vizuri, vyengine vichafu. Maradhi hayana kwisa kwa maji machafu. Baada ya kutiwa kujengewa mfereji wetu uno si haba, tunashukuru. Maana wakati wote tunakuja tukapiga umeme ukawako, tunateka maji, hakuna umeme tunateka maji saa 24. Kwa kweli si haba, tunawashukuru watujengea muda kuteka maji sasa haijambo, tunapata muda kwa kutenda kazi nyingine. Maji hayana vunja kazi kwa sasa, hasa eneo la pano Majezi karibu nacho, bali watu wengine wanatoka mbali wanakuja akachota ya maji ya kunywa kwa kunywa tena wanakuja akachota kutokana na yale maji yetu makali, chumvi nyingi.
Kwa jina naitwa Ali Voinahoda, ni mjumbe wa sheha wa shehia ya Mtende ambaye nimebahatika sheha mkuu kuniteua mie kushughulikia mara tu wa shirika la Red Cross kuja Mtende utafiti wa maji, na akaniteua rasmi kulishughulikia suala hili mpaka hivi sasa. Tangu mwanzo katika kijiji chetu cha Mtende ilikuwa kina matatizo ya maji. Maji yetu ina maana moja kwa moja tunatumia ya shimoni, ambayo shimo hilo inakuwa na chumvi ndani yake. Sasa mara baada ya kuja shirika letu Red Cross kutafuta sehemu, tukaitafuta na tukaiweka katikati ambapo kuna vijana wa shule, alafu vile vile tumeweka katikati kwa baada ya hospitali yetu, hususan kuhisi kwamba maji yetu yana chumvi kwa upande mmoja inakuwa hayafai kwa wagonjwa wetu, hasa kutumia katika sehemu ya hospitali. Vile vile tumeweka kwa habari ya watoto wa shule, maji kwenda kuning'inia visima inakuwa ni matatizo. Kwa hivyo tukaiweka katikati ambapo kuna hospitali yetu pana na shule yetu, ambayo kwa vijana hivi sasa ndipo wanapofanyia kazi, hususan kwa maji yetu ya utumiaji wa katika kunywa.